Mzee Hassan Ali Hassan Hamisi. Ndugu zangu, nafikiri sauti za kina mama pia tunazihitaji. Naomba sasa nimwalike kwenye orodha ambayo nimepewa Profesa Anna Tibaijuka. Karibu. Dakika 8.
Dakika 8. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, watoa mada na waheshimiwa wote washiriki katika kongamano hili. Mimi naomba nianze na mimi kwa kuwapongeza sana kwamba kwa kuwa tuko katika demokrasia, na mimi nikisimama hapa kwa nafasi yangu hasa kama mwanamke, lazima niseme kwamba demokrasia ina utamaduni wake na misingi yake ipo, lakini kama mwanamke najua kwamba chimbuko lake ni mchakato ulikuwa wa kibaguzi. Kwa sababu demokrasia ilipogunduliwa kule Ugiriki, wanawake na watumwa walikuwa hawahusiki. Kwa hiyo ukiangalia demokrasia ilivyokuwa, imekuwa ni mchakato ambao lazima uelewe kwamba ni lazima majadiliano. Kwa hiyo demokrasia ni mfumo wa utawala, wa kuishi, wa kujiendesha, wa kujiendeleza kwa kujadiliana. Sasa kuna wengine kama akina mama tumeweza kufanikiwa kuingizwa katika demokrasia bila kupigana na mtu yeyote na bila kuandamana na bila kumdhulumu mtu, lakini kwa nguvu ya hoja mwanamke amefika hapa alipo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimewasikiza watoa mada wetu, wamezungumza vizuri, kila mtu akijaribu kuweka hoja yake mbele yetu. Sasa kwamba tumekwama katika mchakato wetu, wala hiyo haina mjadala, ni jambo la wazi. Sasa tunajikwamua hivi vipi? Nadhani ndio kongamano hili litaongeza thamani katika mchakato mzima. Kama mimi ningependa kuamini kwamba kwa wenzetu ambao wako nje ya bunge la katiba, wenzetu wa Ukawa, nikimwangalia hapa Lissu, kwamba jamani, karibuni tena, rudini bungeni. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kama unaelewa demokrasia, huwezi kutoka kwenye meza ya majadiliano. Kule kuondoka, kitendo cha kuondoka kinaonyesha kwamba kimsingi mtu huyu haelewi, kwa sababu ni nguvu ya hoja. Sasa leo hii tunaangalia ule mchakato, manake mada ya leo ni mchakato, sio maudhui. Sasa kwa faida ya wengine hatutachanganya lugha hapa, lakini kwa kufafanua, kwa kuwa kama alivyosema Mheshimiwa Wasira, kuna mahala ambapo Kiingereza kinatawala, tunasema kwamba ni procedural, ni mchakato, sio substantive. Leo tumekuja kuangalia kwamba huu mchakato wetu umekwama, tunaukwamua vipi? Na mimi nafikia kwamba kongamano letu hili naomba iwe jukwaa la kuwasihi wenzetu wa Ukawa kurejea bungeni Jumanne Dodoma. Na nasema hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo tutaingia kwenye dictatorship. Manake sasa inakuwa sasa ni hoja yenye nguvu. Ndio, hakuna njia nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna njia nyingine kwa sababu hapa kuna mambo ya kimaudhui, serikali mbili, serikali tatu na mambo mengine mazuri ambayo tume ilifanya kazi nzuri sana. Sasa kuna hoja nyingine, mimi naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, za kipropaganda. Kudai kwamba kuna rasimu nyingine itawekwa pale. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mtaalamu wa sheria. Wewe umeona rasimu gani imeonekana Dodoma ambayo sio rasimu ya Warioba?
Mimi hiyo rasimu anayoizungumzia sijaiona, na mimi ni mjumbe, niko kule. Kamati zimekaa, kamati zimejadili, kamati zimepiga kura. Ni rasimu gani nyingine? Kama kuna mtu alete ushahidi, hasa kwa sababu hapo wanasheria wanatuongoza, ni lazima tulete sheria. Sheria iko wapi? Nani anaweza akaleta ushahidi? Hata tungesimama mbele ya jaji kuonyesha kwamba CCM wanajadili rasimu hii ambayo ni tofauti na ile ya mzee Warioba. Mimi hiyo sijaiona. Hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba sio vizuri katika demokrasia, basi huwa sio vizuri kupotosha umma. Katika demokrasia ukipotosha umma inaweza ikasababisha maafa makubwa. Maanake walio wengi wanafikiria kwamba una hoja, kumbe umewapotosha. Hiyo ni kitu. Katika demokrasia, na sisi wanawake, mimi nitazungumza kama wanawake, sisi ndio wadau wa kwanza wa amani na utulivu wa nchi hii. Kwa sababu ndio hatuna nguvu za kukimbia, hatuna nguvu za kupigana, hatuna nguvu za mshike mshike. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hili taifa ni huru. Sasa hivi mchakato umeanza, wote tunajua historia yake. Historia yake ni lazima tuseme mchakato huu upo kwa sababu Mheshimiwa Rais aliridhia uwepo. Haukuwa kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Huo ni ukweli ulio wazi. Lakini katika demokrasia pia kama ulivyosema, lazima usikilize hata na sauti za wale wachache, au sio? Kwa hiyo katika kuwasikiliza ndio maana tuna mchakato huu, la sivyo usingekuwepo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitasema kitu kimoja. Mchakato kwa nchi za Afrika kuingia katika mchakato ya katiba ni jambo zuri. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hata zoezi hili ukisema kwamba limeshindikana tunaachana nalo, bado ni ushindi mkubwa kwa rais wa nchi yetu na kwa CCM. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Sisemi hivi kishabiki chama, sina haja, nasema kwa hoja, kwa sababu elimu iliyopatikana mpaka sasa hivi ni kubwa sana. Katika jimbo langu, mimi kusema kweli niko ndani mle kama mbunge wa jimbo la Muleba Kusini. Kwa hiyo ninaposimama mle katika bunge la katiba, wala mimi sio mbunge mle, mle ni mwakilishi. Sasa wawakilishi ambao tuko mle, lazima tuwe na utamaduni na ustaarabu wa kusikiliza hoja kusudi tuweze kurekebisha hii rasimu twende mbele. Lakini kwamba sasa nataka kuambieni kikao hiki, kongamano hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 37 ndiyo muhimu, na Mheshimiwa Lissu anajua kwamba alikuwa anatupeleka 32, kwa nini kutupeleka 37 ambayo wewe na Jussa mliirekebisha baada ya mimi kusimama na kusema lazima kila ibara katika rasimu inapitishwa kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo kama unapitisha kila ibara katika rasimu kwa kupigia kura, kwa maneno mengine alivyosema Mheshimiwa Wasira, hiyo ndiyo kuandika. Kwa hiyo kimsingi tume ile ilikuwa na weledi na utaalamu kama alivyosema Dr. Mkumbo, utaalamu zaidi ya bunge. Hiyo ni wazi wazi kabisa. Ndio maana tume ile imeandika rasimu ambayo sasa ndio inakuwa msingi wa, imeandika, imetayarisha rasimu. Sasa wale wabunge wale wanaandika kwa kupigia kura ibara moja baada ya nyingine, baada ya marekebisho kama ilivyo itakavyokuwa, na baada ya kushawishiana ndani ya kamati na ndani ya bunge lenyewe. Sasa mimi nimeona niyafafanue haya kwamba utamaduni wa demokrasia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa tunaposimama hapa Nkrumah, nawapongeza sana UDASA, lakini kama mnavyojua pia UDASA hapa tunazungumza hapa mpaka kinaeleweka. Na kueleweka kwenyewe ni kwamba utamaduni wa demokrasia kama hapa chuo kikuu kikongwe lazima tuule hapa Nkrumah Hall, kwa sababu tukitoka hapa wananchi hawajatuelewa, wakafikiria kwamba kuna kwa grupu ka watu kanaandika rasimu kamejificha, itafanyikaje? Maanake ile rasimu mwisho wa siku, baada ya ile rasimu itakayotoka bungeni, ile sasa itapelekwa kwa wananchi kwa kura ya maoni, na hapo ndio mwananchi atakuwa anaandika. Kwa maneno mengine, yeye anaandika kwa kusema ndio au hapana. Sasa ukichakachua, kuna propaganda ya kuchakachua. Ukichakachua utakwama kwenye kura ya maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa Umoja wa Mataifa, nikiwa mkuu wa kituo cha Nairobi, hiyo bunge mnalolisema lililochaguliwa na wananchi lilikuwa linaitwa Bomas pale Kenya, na lenyewe lilikwama katika manake wanasiasa wawe nje wawe ndani, wanasiasa ni wanasiasa. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anajaribu kuvuta hoja yake, au sio? Tena bora hawa watu, ukiniuliza mimi maoni yangu, bora wawe ndani kuliko kuwa nje. Maanake wakiwa nje ndio wanaleta sokomoko zaidi.
Kwa sababu nini? Upotoshaji utakuwa mwingi. Sasa niseme hivi kwa sababu muda ni mfupi, kwamba tulipofika hapa sio pabaya. Wenzetu wanajua demokrasia ni nguvu ya hoja. Wasiogope kurudi ndani kutushawishi, na wanaweza wakafanikiwa. Sasa wenyewe wanataka kufix, quick fix. Wanataka washawishiwe nje ya bunge. Kanuni haziruhusu. Mwisho wa siku kanuni haziruhusu. Hata wangekuta Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kanuni haziruhusu na ni muhimu kwa sisi kutambua hili. Sasa kuna mambo ambayo mimi leo sitaingia kwenye mambo ambayo ni ya maudhui. Serikali mbili, serikali tatu. Mimi hapa kama Anna Tibaijuka, mimi ni muumini wa serikali moja, wala sio siri. Mimi ni muumini wa serikali moja, lakini na Mheshimiwa Karume, muasisi wa taifa hili, alikuja akiwa muumini wa serikali moja. Lakini mwenzake ikaonekana kwamba kwa nyakati hali halisi zikawa mbili. Sasa hivi tunaendelea nazo. Sasa katika kuboresha, ukiniuliza mimi kwa maarifa niliyo nayo kama mchumi, nchi hii Watanzania wanakwenda kulipia serikali tatu. Hakuna serikali ya bei nafuu. Tunataka maji, tunataka umeme, tunataka nyumba, tunataka barabara. Watoto wanataka chakula. Watoto wanataka chakula. Sasa wanakuja watu wanatuambia kwamba tuende kuendesha serikali tatu. Serikali tatu mtaziendeshaje? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sasa mchakato wenyewe. Mchakato huu ulipofika si pabaya. Kwa maoni yangu, mchakato huu kwenda mbele au kurudi nyuma, wacha iamuliwe ndani ya bunge. Kwa hiyo ukawa karibuni Jumanne tukutane Dodoma. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba kumtambua mama mwingine toka TLP, Mama Rwechungura. Karibu sana. Dakika 8.
Asante mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Naitwa Dominata Rwechungura, katibu mwenezi taifa TLP. Waheshimiwa mabibi na mabwana, wote ni waheshimiwa hapa, kwa sababu tunachokizungumza ni cha utaifa. Kama ni utaifa, ni lazima tukubaliane kwamba tujipe nafasi ya kwamba tunafanya kitu cha uheshimiwa. Tunazungumzia taifa letu, tunazungumzia katiba ya wananchi. Ndugu zangu, tulikotoka ni mbali. Taifa letu limeisha kumbana na misukosuko mingi na tuliweza kuitatua kutokana na umoja wetu na misingi yetu tuliyojiwekea. Swala la katiba lisitugawe. Tusiingie vitani kwa sababu ya swala la katiba. Mataifa mengi yaliweza kuingia vitani kutokana na katiba zao. Sisi ni wanasiasa, lakini kesho na kesho kutwa kizazi kingine kitatuuliza, je, tuliwatendea nini? Lilikuja vuguvugu la vyama vingi ambalo sisi tulihusika vizuri sana. Vuguvugu hili lilitokea, wananchi walikubali, bunge ikabadilisha, likaingizwa kwenye katiba. Kwa hiyo tusiogope sana kwamba hakuna kisichowezekana. Hata hiki kinachotupigiza kelele kinawezekana. Tukaingia kwenye bunge, likaingia kwenye bunge likabadilishwa, tukaingia kwenye vuguvugu la vyama vingi. Kitu cha kwanza cha msingi ni mwaka 2006 ambalo tuliondoa ubaguzi, tukaondoa ukabila, tukaondoa udini katika ubunge wa Temeke. Kulikuja hoja ya udini, hoja ya ukabila, lakini tukasimama imara, tukaweza kufuta mambo hayo matatu ambayo yangeweza kuliingiza taifa kwenye machafuko. Hata hili la katiba la serikali tatu, serikali mbili, mimi ninaamini kabisa kwamba hakuna kisichowezekana.
Lakini nianze na kitu kinasema hivi. Kwenye kitabu cha Waislamu kuna sura tu mnafikuna. Sura tu mnafikuna, unafiki wa mwanadamu. Sura tu mnafikuna ina sura tatu. Akisema anasema uongo, sura ya kwanza. Akiaminiwa aaminiki, sura ya pili. Akiahidi hatekelezi, sura ya tatu. Sasa napenda ni waushauri wa Tanzania kwamba angalieni mchakato huu usije ukakumbwa na sura tu mnafikuna. Akisema anasema uongo, akiahidi atekelezi, akiaminiwa haaminiki. Nimenyamaza kimya kwa sababu ushabiki unaweza ukalipeleka taifa pabaya. Ushabiki tu. Tuko hapa tunashabikia ni nani ashinde, ni nani ashindwe. Lakini likishatokea la kutokea, tunaanza kukamatana. Hapa nawashukuru watu wa mada. Lakini nije kwa kaka yangu Tundu Lissu, yeye amemalizia akisema haendi bungeni, wakiumia waumie, wakitukanwa watukanwe. Mimi nasema hivi, tusiwapeleke Watanzania kwenye kuumia. Hapana. Tuwapeleke Watanzania kwenye majadiliano. Mchakato huu umetumia pesa. Mi nahisi vijana wa chuo kikuu hapa mnaweza mkawa mmehusika kwa kukosa hata pesa za kwenda kwa vitendo. Mchakato huu umetumia pesa za Watanzania walipa kodi. Mahospitalini hakuna dawa. Miradi ya Watanzania imesimama. Leo tumeanzisha mchakato tena kwa kudai kwa gharama kubwa, tunapiga kelele. Mchakato umekuwepo, umetumia mabilioni, leo tunasema tusiende, tusimamishe. Sawa, hata tukisema tusiende, tusimamishe, tujiridhishe kwa swala lingine na kitu kingine, lakini je, tuna uhakika gani hata kile kitakapotokea kama tutaweza kukirekebisha? Waheshimiwa wanachuo, nyinyi ni wanataaluma, mnasomea sheria, lakini napenda mtusaidie wanasiasa kwamba tusichukue matakwa ya wanasiasa kuyaingiza kwenye masuala ya sheria. Ninatamka kwa kuambiwa UKAWA rudini bungeni mkashindane na hoja. Serikali tatu zisipokubalika, si tunaziandaa kwamba hii imeshindikana, tufundishe wananchi wagundue maana ya serikali tatu. Ikikubalika sawa, isipokubalika sawa. Lakini mnaposema mnarudi kwa wananchi, wananchi wepi? Na sisi tunasubiri katiba ije tuipigie kula. Baada ya maneno hayo, ingawa ninayo mengi, naomba wanachuo tushawishi hawa watu waingie, lakini endapo wakikataa, ni lazima hapa tuzungumze. Wakikataa kurudi bungeni kwa msimamo wao ulivyo, yawezekana wanatumwa na Mwenyezi Mungu, yawezekana wanatumwa na shetani. Umeona? Wakikataa kurudi bungeni, ninawasihi wa Tanzania kwamba watulie, wasishirikishwe dhambi ya wana UKAWA kutuingiza kwenye machafuko. Angalia Mali, angalia Afrika, angalia Nigeria, angalia nchi zote za Afrika ambazo ziko kwenye vita. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wananchi wasitumike kulishwa dhambi ya wanaukawa kuchafua amani ya Tanzania. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Sasa ni zamu ya wazee. Tunaomba busara za wazee. Naomba wazee wafuatao wajiandae. Namuomba kwanza mzee George Kinde kama yupo. George Kinde yupo? Alafu ndugu yangu Dr. Makaidi, baada ya Kinde utakuja kuzungumza. Dakika 8 8.
Kwa jina naitwa George Mgoda Gwivaha. Mgoda Gwivaha maana yake ni dawa kubwa. Kwa hiyo naombeni haya nitakayoyasema yawezekana ni yangu, lakini yana maana kubwa kwa maslahi ya Watanzania wote. Mjadala uliopo hapa sio wa vyama vya siasa, ni mjadala wa katiba ya nchi. Mahali pa kuanzia, mimi naamini tatizo ni hii rasimu ya katiba ambayo Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alikuwa nayo alimpa umwenyekiti Mheshimiwa sana Mzee Sinde Warioba ambaye ni makamu rais mstaafu, aliwahi kuwa waziri mkuu wa nchi hii, lakini amegeuka kuleta maigizo na viini macho kutokuitendea haki nchi hii kwa kututoa kwenye mfumo wa utawala ambao ni wa muungano kutupeleka kwenye federation au federal system. Kwa maana hiyo, hii ni haki yangu ya msingi kuongea haya.
Tunamuomba, asanteni.
Tafadhali tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
Tunaomba mzee Makaidi, tafadhali
Ndugu zangu, tunaomba tuheshimu mjadala, tulieni. Kama huna uvumilivu wa hoja za mwenzako, tunaomba tafadhali utulivu. Tuokoe muda.
tusaidie ndugu Makaidi, nini kifanyike?
Waheshimiwa ndugu zangu, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza wana UDASA kwa kuandaa mazungumzo haya leo. Mimi ni mzee, nimepigania uhuru wa nchi hii, lakini sio kupitia CCM. Wasira anafahamu. Nimepigania nchi hii kupitia chama cha Congress cha Alhaji Zuberi Mwinshehe Mtemvu, sio CCM. Nataka nianze kwa kusema hivi, mchakato huu unaharibika kwa sababu wale walioharibu kwanza ndio wanaambiwa watengeneze. Haiwezekani. Sasa naomba nianzie pale alipoishia rafiki yangu Mheshimiwa Wasira. Yeye katika mazungumzo yake amesema hatuwezi kuweka nchi hii rehani. Lakini mimi nataka nimwambie, mbona tayari ameshaweka rehani?
Watanganyika hawana serikali, serikali yao imeuzwa. Leo tunapozungumza, Watanganyika serikali yao imeuzwa, na waliouza ni hawa hawa wanayesema nchi hii hawezi kuwa rehani, ni waongo. Mimi ni muamini muumini wa serikali tatu. Kwa sababu gani? Serikali tatu itarudisha Tanzania.
Tutulie.
Basi mwacha hapo. Basi mzee.
Mimi mwalimu, nataka kusema.
Sasa vijana, naomba tuendelee. Sasa naomba basi kijana mmoja mwakilishi wenu aje naye aseme hapa nini kifanyike. Bula Tony Masiga, tuambie. Yuko ndio Bula Tony Masiga. Bula Tony Masiga. Bula Tony Masiga. Huyo nani?
Ungewateua kule wanyoshe mkono au ushaandaa.
Si huyo ameletea. Bula Tony Masiga.
Leta hapa katika.
Bula Tony Masiga. Hapana.
Habari za saizi, ndugu wa Tanzania, ambacho tunataka kukijadili sasa ni hatima ya taifa. Hivyo ningeomba tujaribu kuwa watulivu ili tuweze kujua kwamba ni nini tunashauri wazee wetu, kaka na ndugu walioko ndani ya bunge maalum, ili waweze wakaende kutupa kile ambacho Watanzania walio wengi walikuwa wanakihitaji. Kwa mtazamo wa vijana, tunaamini hivi: ulikuwa ni wajibu wa wajumbe wa bunge maalum la katiba kuipokea rasimu na nyaraka mbalimbali zilizokabidhiwa kwao na tume iliyokuwa ikiongozwa na mzee wetu Jaji Joseph Sinde Warioba. Baada ya kuisoma na nyaraka zingine zote wakazielewa vizuri, basi wangeweza kwenda kufanya maamuzi sahihi, na lile ambalo pengine limefika leo lisingetokea. Nilipofika mbele, nimeambatana na ripoti ya tume ya takwimu za ukusanyaji wa maoni pamoja na ripoti ya utafiti inasomeka utafiti kuhusu masuala mbalimbali ya katiba iliyokabidhiwa na tume Disemba mwaka 2013. Msingi wa nyaraka zote hizi ulikuwa ni kuwawezesha wajumbe wetu wa bunge maalum kufanya maamuzi stahiki kwa maslahi ya taifa kwa miaka kadhaa mbele.
Lakini kinachoonekana sasa, inaonekana pia wengi hawajaisoma ripoti ya utafiti. Nitaomba niende nikasome eneo ambalo kidogo lina utata. Sehemu ya tatu ya ripoti ya utafiti iliyokabidhiwa na tume, ambayo nadhani wengi hawajaisoma, inahusu masuala ya muundo wa muungano. Na wenzetu wametupa sifa na changamoto za aina mbalimbali za muungano. Nilitegemea wasome vyema ripoti hii ya utafiti. Wasomi leo tunaendeshwa na research. No research, no data, no right to speak. Kwa hiyo tulitegemea kwamba twende hapo. Mimi ninaomba mnivumilie, nitasoma muundo wa serikali mbili na muundo wa serikali tatu, faida na hasara au changamoto za kila moja ili tujue. Nitaanza na muundo wa serikali mbili. Ripoti ya utafiti inasomeka hivi: katika muundo huu kuna vyombo viwili vya utendaji. Changamoto anazungumza kwamba muundo huu unapunguza gharama za uendeshaji. Muundo huu umesaidia kujenga mahusiano mazuri baina ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Muundo pia umesaidia kudumisha amani na utulivu wa nchi mpaka tulipo sasa. Muundo huu umeweza kudumisha muungano na kuufikisha hapa ulipo. Umejenga ushirikiano na uhusiano wa kiuchumi, kiutamaduni, kibiashara baina ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Umesaidia kuondoa hofu ya Zanzibar kumezwa na Tanganyika. Sifa za muundo wa serikali tatu. Muundo huu wanadai kwamba changamoto zake ni kama zifuatazo. Kwamba muundo huu unaweza ukawa na gharama kubwa za uendeshaji wa shughuli za umma. Muundo huu unaweza kuibua tatizo la uchangiaji gharama za uendeshaji wa muungano baina ya washirika. Lakini wanasema muundo wa serikali tatu unaweza ukakuza hisia za utaifa, nationalistic feelings, kwa washirika wa muungano na hivyo kufifisha muungano na kuhatarisha uwepo wake. Muundo huu unaweza ukaleta paralysis and deadlocks in decision making katika kufanya maamuzi juu ya masuala mbalimbali ya kitaifa, ambacho ninadhani ni cha msingi. Katiba ambayo tungeenda kuipata leo ungeenda kuzingatia jambo kubwa la kwanza, kutoa mazingira halisi ya uchumi wa Kitanzania kukua, tukimaanisha kwamba gharama za uendeshaji wa shughuli za umma zinaenda kuwekewa punguzo katika katiba ya sasa, kwa sababu kikubwa ambacho kinalalamikiwa iwe na wanasiasa na hata Watanzania wa kawaida kwamba kuna gharama kubwa zinazotumika kuendesha serikali, hivyo fedha zinazoelekezwa kwenye miradi ni chache. Kwa hiyo tulitegemea twende tukaje na muundo ambao kwa namna moja au nyingine utapunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za umma ili fedha nyingi zipelekwe kwenye maendeleo. Kwa maana hiyo, ninaamini ikiwa kweli wajumbe wa tume Bunge Maalum la Katiba wamekubali kusoma nyaraka hizi, ninaamini wangefikia maamuzi sahihi. Lakini tunaenda mbali zaidi. Nilikuwa najaribu kusoma faida na changamoto za kila upande. Nitasoma, usipate wasiwasi. Sifa za muundo wa serikali tatu. Sifa za muundo wa serikali tatu. Tujaribu kufananisha sifa za muundo wa serikali tatu, kwamba muundo wa serikali ya muungano ni mfumo unaoeleweka katika ugawanyaji wa madaraka katika mamlaka tatu za muungano. Maana yake nini? Hatuendi kutafuta katiba ya Watanzania. Ninaomba nisome. Ni mfumo unaoeleweka katika ugawanyaji wa madaraka kati ya mamlaka tatu za muungano. Maana yake kwamba tunaenda kutengeneza katiba ambayo ni political project. Hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi kutengeneza katiba ambayo ni political project. Watanzania hawataki kwenda kutengeneza nafasi za kiuongozi au za kisiasa kwenye katiba tulionayo. Maana yake ni kwamba tunataka katiba ambayo itatengeneza mazingira ya kupunguza gharama za uendeshaji, kuhakikisha fedha za wananchi wanapata miradi ya maendeleo, sio fedha kwa ajili ya kuwahudumia wanasiasa. Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Tunataka katiba itakayopunguza gharama. Lakini pia ninaomba niguse swala la takwimu. Ninaomba niguse swala la takwimu. Muundo ama methodology iliyotumiwa na wazee wetu katika tume, ninasikitika kuona kwamba hawakuwa na wataalamu wa research wala hawakuwa na wataalamu wa ukusanyaji wa takwimu, kwa sababu methodology iliyotumika hapa ni convenient sample design, methodology ambayo kwa wanataaluma hauwezi hata ukaipublish katika top journals wala international journals. Na ndio maana ukitafuta takwimu hizi kama ambavyo wamezungumza Wazanzibari, waliozungumzia muundo wa muungano kwa upande wa Zanzibar Ni watu takriban 19,000, lakini 16,000 wametoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Sasa unapata tabu. Ukija Tanzania bara watu takriban 8,000 wamezungumza muungano kutoka Kigoma, watu 311 wanazungumza muungano kutoka mkoa wa Tabora. Unakuta ni methodology ambayo huwezi ukaifanyia presentation popote. Na mimi ninasikitika na nilidhani kwamba haikuwa busara hata kidogo kuja kufanya presentation kwa Watanzania kwenye jambo nyeti la kitaifa kwa kufanya sampling ya namna hiyo hapo, ambayo kitaaluma tu haikubaliki, ambayo haikubaliki. Lakini wenzetu wameenda mbali leo, na nashukuru makamishna wa tume wamesisitiza, wanawaomba wajumbe wa bunge maalum kuzisoma nyaraka zao, ndio maana wamewakabidhi ili wafikie maamuzi sahihi. Ushauri wetu kama vijana, tunawasihi watakapokuwepo ndani ya bunge maalum wazisome, wazielewe. Ushawishi wa hoja uwe kigezo cha maamuzi. Ushawishi wa hoja uwe kigezo ya maamuzi. Tunachokiona sasa kususa au kutaka kutoa vitisho hakuwezi kutufikisha kufikia maamuzi. Baba wa Taifa aliwahi kusisitiza hivi, tusije tukawaruhusu wenzetu wachache kutaka kutumia ubabe au kutaka kutumia maslahi yao binafsi kuyapitisha wakidhani ya kwamba ni yamesemwa na umma. Ndivyo wengi wanavyoamini. Tunachowasisitiza wakati wote, na niwasisitize tena ndugu zetu waliopo nje ya bunge, tunaomba tukawatendee haki wa Tanzania kwa kusikilizana, mashauriano na maridhiano kupitia mifumo rasmi iliyoko kwa mujibu wa sheria ndani ya bunge. Hiyo itakuwa ni uongozi na ndio demokrasia. Asante.
Tafadhali naomba vijana tunawaheshimu na tungependa mjadala huu uwe wa kistaarabu. Hatuutendei haki ukumbi wa Nkrumah. Naomba tutulie, mwenyekiti ataendeleza, mwenyekiti ataendesha. Sikiliza, tusikilize. Kuna kundi na kundi. Kwa sasa akisimama mtu ambaye wewe humtaki, usimzomee, ndio ustaarabu wa kiungwana. Naomba tusikilize mwenyekiti aendelee kuendesha kongamano. Asante.
Tulieni. Ngoja kwa hapa tulipofika tupate maoni ya wachangia mada wawili kwanza, halafu tutaendelea. Sawa? Kwa hiyo tutaanza na wanataaluma, tutaanza na ndugu Mkumbo, tutakuja na profesa, halafu tutakuja tena huko.
Nilikuwa na okay. Huo ndio mchakato wenyewe wa katiba, ni mgumu sana. Na vijana inabidi muelewe kwamba tumekwama hapa tulipo kwa sababu hiyo ambayo tunaiona. Demokrasia, naomba tusikilizane. Demokrasia ni mchakato mgumu sana. Moja ya sifa ya demokrasia ni kwamba inabidi uwe mvumilivu hata kusikiliza ujinga. Kama wewe unataka kusikiliza tu unayotaka, demokrasia ni ngumu sana. Lazima tukubali kwamba tuvumiliane, na bunge letu limekwama kwa sababu hiyo. Watu hawataki kusikiliza hoja kinzani. Demokrasia inabidi uvumilie. Kama unachoka kusikiliza, ziba masikio, lakini usipige kelele. Na Mwalimu Nyerere alituambia, argue, don't shout. Kwa hiyo naomba tusikilizane. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana muda uliobaki tuwe wavumilivu, tusikilize hoja zote, nzuri, mbaya, njanja, ujinga, sikiliza. Ndio kitu tulionayo hapa. Sasa mimi ninapomalizia nitajibu swali moja, alafu ningependa niulize swali moja moja kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Wasira kwa niaba ya Ukawa na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Moja ni kwa ndugu yangu Omari Zuberi kutoka Zanzibar. Alijenga hoja yake vizuri na mimi nimefurahi sentence yake moja kwamba muungano ni mlinzi wa mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo sentence na mimi naiamini hivyo. Lakini nadhani kuwatendea haki sana tume kwamba maoni ya Wazanzibari hayapo. Yapo ukurasa wa 65 na wa 67 kwenye kile kitabu cha utafiti yamejaa maoni kuhusu muungano, na maoni ya bara na maoni ya Zanzibar yamechambuliwa pale. Ni kweli kwamba Wazanzibari walio wengi waliotoa maoni, 60% walitaka serikali ya mkataba. Na sisi wengine ambao ni waumini wa muungano, mkataba maana yake ni ushirikiano wa kawaida tu. Sasa lazima, ndio maana mimi naona kwamba lazima Wazanzibar tuambie, kwa sababu serikali ya mkataba huo ni ujanja ujanja. Muungano tunautaka hatutaki. Huwezi kuwa na muungano at the same time uwe na uhuru, haipo hiyo. Huwezi kuwa na muungano at the same time uwe na mamlaka kamili, inawezekana vipi? Lazima uamue. Ukiingia kwenye muungano kuna kitu unapoteza. Sasa naomba niulize maswali yangu, swali moja kwa Chama cha Mapinduzi na swali moja kwa Ukawa. Swali moja kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa muungano wa serikali tatu haujaanza kupendekezwa leo, umeanza kupendekezwa tangu mwaka 84, ikaja 93 na kuendelea. Na kwa kuwa wote waliopendekeza, wote waliokuwa wanatoa maoni ya serikali tatu, kuanzia Mzee Aboud Jumbe, Njelu Kasaka, Jaji Francis Nyalali na hatimaye Tume ya Warioba, kwa kweli wote hawa walikuwa ni makada waliobobea wa Chama cha Mapinduzi kuliko rafiki yangu Mwigulu Nchemba. Sasa kwa kuwa muundo wa serikali tatu kwa kweli haukupendekezwa na upinzani, umependekezwa na Chama cha Mapinduzi wenyewe, kuna ugumu gani wa Chama cha Mapinduzi wa kuachana na sera yake ya serikali mbili ili tushirikiane kuboresha serikali tatu? Kuna ugumu gani katika hilo? Mimi ningependa CCM leo wajibu hili. Kwa nini hasa inakuwa vigumu? Kwa sababu waliopendekeza wote ni makada, makada waliobobea. Sidhani kwenye Chama cha Mapinduzi ukimwacha Rais Kikwete ambaye ni kada kuliko Warioba. Sidhani, hayupo. Warioba ni kada. Salim Ahmed Salim, wote ni makada hawa. Wote wamesema serikali tatu. Kwa nini kuna ugumu wa kuachana na hiyo sera? Kwa Ukawa, kwa kuwa kuna sauti za kutosha kutoka makundi mbalimbali ya kijamii, wanasiasa, watu wa dini, wasomi na watu wengine. Kuna sauti za kutosha, sio zote lakini sauti nyingi ambazo zinasema mrudi bungeni. Swali langu ni kuwa kuna ugumu gani kuendelea kujenga hoja ndani ya bunge na kisha CCM wakikataa tuungane mitaani kupiga kampeni ya hapana kama alivyofanya Raila Odinga kule Kenya? Ningependa tuone uwezekano hii majibu mawili nipate kutoka kwenye pande zote hizi mbili. Asante sana.
Ndugu ya Jumbe, naomba utulivu, tuendelee. Mjadala umekuwa moto moto, tuwe wasikivu, tuendelee. Sasa kabla Profesa Mpangala hajazungumza, naomba nimtendee haki ndugu Mwigulu, karibu.
Ndugu mwenyekiti na ndugu wana mdahalo, na mimi nishukuru kwa kupata fursa hii. Niseme mambo mawili tu. La kwanza ili ambalo ndugu Dr. Kitila ameligusia ambalo linahusu ugumu wa wana CCM, moja najua na mzee Wasira atalisemea. Lakini la pili, kwa sababu na mimi nilikuwepo bungeni, niwasaidie Watanzania na washauri wajue vitu vilivyotukwamisha, ili wanapotushauri na wanapotuombea wagundue kwamba ni vitu gani vimetukwamisha. Jambo la kwanza lililotukwamisha, na tusipokubaliana na hayo, mjue hatutapita hapa na hakuna siku tutatunga hiyo katiba, hata kama tutasubiri awamu inayofuata. Tukienda na tabia hizi hizi tulizokuwa nazo, napo bado hatutatunga. Na mimi nawaambieni, mimi na bahati mbaya huwa nasema ukweli bila kujali kama mtu atachukia ama atafurahia. Jambo la kwanza, Jambo la kwanza lililotukwamisha, na wote mtakubaliana kwa sababu mlikuwa mnaona, tulitanguliza sana sana, tumebariki, tumefanya dhambi ya kubariki ubinafsi, vikundi. Dhambi hii CCM tumefanya na vyama vingine vyote vilimokuwemo mle bungeni tumefanya. Kama jambo hili ni la kitaifa, kwa nini kulikuwepo na vikao vya party caucus? Kwa nini tusingekuwa tunakaa pamoja kama ile kamati iliyokuwa inatunga kanuni ilivyokuwa imechanganyika, walikuwa wanavutana na mwishoni wanafika. Hatuwezi tukakaa kwenye vikao vya vyama vyetu halafu tukasema hatukuwa tunaweka msimamo. Kwa hiyo kule tulikokuwa tunaweka misimamo, Ukawa walifanya hivyo, Tanzania One walifanya hivyo, na wengine wote walifanya hivyo. Hilo ni kosa tulilofanya. Kumbe basi tulitakiwa tufanyeje? Tulitakiwa tukae kwenye mjadala ule ambao uko live mle bungeni, ama tuhame wazima wazima, tuhamie kwenye ukumbi wa Msekwa kutengeneza mambo ili turahisishe mjadala wa mle ndani, kwa sababu katiba tunayotunga si ya chama fulani, ni ya Tanzania. Hili tumelifanya. Imekuwa bahati mbaya, watu wanadhania msimamo mbaya ni ule wa CCM peke yake, misimamo ya wengine ni mizuri. Misimamo ni misimamo tu, ndivyo ilivyo. Kwa ile tuliokuwa tunaweka misimamo, tunaenda kusimamia misimamo badala ya kushawishiana. Tungekuwa tunakaa pamoja kama tulivyokaa hapa, hatujuani yupi ni wa chama gani, yupi ni wa chama gani. Tungekaa kimya, tujenge hoja moja baada ya nyingine, na tunapokwama tuwaite wazee wa sisi, tuna marais wastaafu, wakuu wa majeshi wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, wakae pamoja tuwaambie jamani, tumekwama kwenye hili hapa. Ili taifa ni letu, tungevuka tu. Hivi umri huu wa miaka 50 baada ya uhuru kweli tukakodi watu kutoka mataifa ya nje kuja kutusaidia jambo la katiba? Ni aibu. Ni aibu. Hakuna hata siku moja tuliwahi kuwaita ndo waasisi tuliobaki nao. Yaani baada ya baba wa taifa kuondoka, waliosalia ni marais wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu, wakuu wa majeshi wastaafu, ma-IGP wastaafu, ndo waliosalia. Hakuna hata siku tuliwahi kuwakalisha pamoja kama bunge la katiba tuwafuate tuwaambie tumenasa hapa. Hatujafanya hilo. Lakini jambo la pili, dhambi ya pili tuliyoifanya, na tutavuka hapa tu kama tutaona kwamba tumefanya hivyo. Dhambi ya pili tuliyofanya, tumetumia wananchi kama kichaka. Mimi nikiwa na ajenda yangu natumia kichaka cha wananchi, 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 wananchi. Mambo mengine wananchi hata hawajataka. Hivi kweli Watanzania mlitaka tulipwe 300,000 kwa siku? Lini wananchi wametaka hayo? Likija lingine, haya mengine, wananchi, wananchi, wananchi. Mbona tusingesubiri yote tutumie wananchi waliotaka? Kwa hiyo kuna kichaka kinatumika cha wananchi kwenye mambo ambayo hata kimsingi wala si ya wananchi. Hata kwenye takwimu, hata kwenye rasimu tunatumia hivyo hivyo wananchi. Lakini msingi wa yote ambayo tungetakiwa tuzingatie, ambalo tulitakiwa tuzingatie, na hilo tusipoliacha tutaendelea kutafunwa, ni pale ambapo tutaachana kutumia wananchi kama kichaka cha kutaka kupitisha yale ambayo ni ya kibinafsi. Hilo ni la pili. Lakini kwa ajili ya muda sitaenda mengi sana, lakini niseme moja lingine la mwisho ambalo na lenyewe linatugharimu hivyo hivyo. Limetugharimu hivyo hivyo. Tunataka tupeleke mambo kwa ujumla wake, kwa sababu tukienda kwenye undani watu watatuhoji. Wanaosema rasimu hii tuipitishe kama ilivyo hawataki tuende kwenye undani, ambavyo kwenye undani tulitakiwa tujadiliane mle mle. Kuna mambo mengine tukiyaweka wazi, hata wale wanaosema iende hivi hivi ilivyo wenda wangebadilika. Hata wale ambao Dr. Kitila amesema wana msimamo wa serikali tatu, wenda tungeenda kwenye undani, wenda wangebadilika. Niwaambieni mfano mmoja. Leo hii tunakusanya trilioni 9.9 kwa mujibu wa mpaka tarehe ya mwisho ya mwaka wa fedha uliopita. Tulikusanya trilioni 9.9. Trilioni 5 zilikwenda kwenye mishahara, trilioni 4 zikasalia, ndio zikaenda kwenye maji, zikaenda kwenye elimu ya juu, zikaenda kwenye barabara, zikaenda kwenye madawa, zikaenda kwenye mikopo ya elimu ya juu na mambo mengine. Na serikali tunayopendekeza, ukipiga kwa gharama za haraka haraka, Inazichukua trilioni 4 hizo hizo ambazo zilienda kwenye mambo mengine. Pamoja na kwamba tunasema serikali ile ya tatu itakuwa na mawaziri 7 tu. Tunasema ni gharama ndogo. Je, ile nyingine inayobaki, kwa nini tusijifungie sasa wataalamu pale, ili tukitoka kwa wananchi tuwaambie yote haya na tukubaliane kama taifa. Kama tutarudisha kodi ya mbwa tukubaliane, kwa sababu ni mambo ya kukubaliana tukuendesha taifa. Tukubaliane tu kwamba tutapitisha hivi na tutaendesha hivi. Tusiswage Watanzania kama nyumbu, kwamba nyumbu lililotangulia likitangulia hata kwenye shimo na wengine wote wanaingia. Tusiwapeleke hivyo Watanzania. Tusiwapeleke hivyo. Kwa hiyo tunapenda kutumia vitu kuviswaga kwa ujumla wake. Hili ni jambo kubwa, si la kuswaga kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nikirudi alivyosema Dr. Kitila kwamba kwa nini CCM wana ugumu? Kwa nini CCM wana ugumu? Senior yuko hapa, Mzee Wasira atajazilizia. Kwa nini CCM ni wagumu? Ni kwa sababu hazijatokea sababu za msingi za kutengua sababu iliyowafanya wale wazee wakaenda kwenye muundo huu. Hatujapata ufafanuzi huo wa kutosha kwamba kwa nini walienda kwenye muundo huo. Niwaambieni kidogo tu sababu waliotumia kubwa walizozisema. Kwanza, hawakutaka kuibebesha serikali, hawakutaka kuwabebesha Watanganyika mzigo mkubwa, kwa kuwa na serikali nyingine iliyoko juu inayotegemea kodi za Watanganyika, ili hali ikiwa haishughuliki na maji ya Watanganyika, haishughuliki na elimu ya Watanganyika, haishughuliki na barabara ya Watanganyika, haishughuliki na afya za Watanganyika. Yaani yenyewe mahusiano yake na Watanganyika kwa kiwango kikubwa ni kwenda kuchukua kodi zao. Akizungukia Tabora anasema mimi barabara hainihusu. Hatujapata hiyo sababu ya kusema kwa nini wabebe mzigo wa kumpata rais wa juu kama rais aliyepo bado anaweza akashughulikia majeshi ambayo ni ya muungano, na bado akija Tabora napo tukamuuliza na maji. Wanasema Tanganyika imevaa koti la muungano. Hivi tumeshakuwa matajiri kiasi cha kukodisha mtu wa kukubebea koti? Koti linavaliwa hivyo hivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kinachotufanya sisi bado tubaki na vile ni kwamba hatujapata sababu ya kututoa kwenye sababu zilizowafanya waende kwenye muundo huu. Mtu atakapokuja kutuambia leo hii Watanzania, mimi nimetokana na jamii ambayo tulikuwa tunakula mlo wa jioni peke yake, mchana mnakunywa uji. Watanzania wa aina hiyo bado wapo na wanachangia 20,000 na michango chungu nzima kwa ajili ya watoto wao. Akipatikana mtu wa kutuambia Watanzania wa aina hiyo wameshaisha, ama chanzo kingine cha fedha kimeshapatikana, tunaweza tukatengeneza serikali nyingi tu. Kwani tatizo liko wapi? Lakini la pili, kwa upande wa Zanzibar, kilichosababisha Zanzibar wabaki na muundo ule ilikuwa ni identity yao. Ilikuwa ni identity yao. Na ikasemekana tuende mbele zaidi. Niwaambieni, niwaulize na nyie wasomi mtasema, ukitengeneza serikali ya Tanganyika ambayo ina nguvu na ya Zanzibar ina nguvu, umeua muungano. Ukitengeneza serikali ya Tanganyika ya ovyo na ya Zanzibar ya ovyo, unazitengeneza za nini? Unazitengeneza za nini? Kwa nini uingie gharama kwa vitu vya ovyo? Vya nini? Sasa la mwisho, mimi niwaombe ndugu zangu, wakati naenda kukaa, ndugu zetu wa UKAWA walioenda nje, hii aibu, bunge likiendelea bila wao kuwepo ni aibu, na bunge likivunjika kwa sababu hawapo ni aibu, si kwa CCM tu, ni kwa Watanzania wote, kwamba tunaweza tukaanza limchakato na tumewakomboa kusini mwa Afrika wote, tumewakomboa yani Tanzania kwa kukomboa watu hapa majirani, hata kusuluhisha imefahamika tangu miaka na miaka kwamba leo hii tunaweza tukashindwa hata kuelewana kwenye jambo hili, ni aibu. Ni vyema tukarudi, kwa sababu tuna kanuni, tuna kamati ya uongozi, tuna kamati ya maridhiano, tuende tukakae. Kama jambo hili limetushinda, tuairishe kwa heshima kwamba limetushinda, tupunguze munkari za uchaguzi kwa makubaliano pale pale, sio kwa hii ya nje ya ukumbi wa bunge. Mimi niliyeko Wizara ya Fedha kule, ninayeshuhudia fedha za Watanzania zikienda kwenye bunge la katiba, na ninao wafahamu Watanzania maskini, ninavyowafahamu Watanzania maskini, ninavyoliliwa kila siku. Kuna wanafunzi zaidi ya 12,000 wamekosa fedha za mikopo, alafu tunaenda kulipana bilioni 7.7 kwa kubishana tu kuhusu kura ya wazi ama ya siri.
Ningeweza kusema kabisa jambo hili bado hatujalibeba kwa uzito unaostahili. Wote tuliotumwa pale hatujalibeba kwa uzito unaostahili, tunajaribu kupenyeza ajenda zetu. Kwa hiyo ni vyema tukarudi tukatumia kamati zetu, tukashauriana, tukaona kama bado tunastahili kuendelea na jambo hili, na kama tunaendelea tubadili tabia hii ya maeneo haya ambayo tumepita katika kipindi hiki kilichopita. Tusipobadili hatuwatendei haki wa Tanzania, kwa sababu fedha hizi bado tungeweza kuzipeleka katika maeneo mengine ambayo ingeweza kuleta tija zaidi. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru sana kwa fursa hii.
Asante ndugu Mwigulu. Sasa tunaomba ushauri wa wanasheria. Je, tufanyeje? Nianze na ndugu wa UDASA Onesmo Kiauke, unanitazama, karibu dakika 8. Halafu baada ya huyo ndugu Kunambi.
Mwenyekiti, nashukuru sana. Labda naomba nieleze kwa lugha rahisi ambayo kila mmoja atakayenisikiliza kwa makini atanielewa vizuri sana. Kuna namna nyingi za kuanzisha mchakato wa katiba, ziko namna nyingi sana, lakini namna tuliyoichagua sisi wa Tanzania ni sawa na kutengeneza nguo au kitambaa, kwamba unaanza na kuchambua pamba, au unatengeneza nyuzi, unatengeneza kitambaa, alafu unashona, sasa inakuwa nguo. Haiwezekani katika kutengeneza kitambaa ukatupa zile nyuzi zote, yaani utatengenezea nini? Kwa hiyo mchakato ambao sisi tulianzisha ilikuwa kwanza kukusanya maoni ya Watanzania. Sasa katika hatua ya pili ya mabaraza ya katiba ilikuwa ni kuboresha. Baada ya kuja ile draft ya kwanza, ilikuwa sasa kuyaboresha yale maoni ya Watanzania. Hatua ya tatu ya bunge la katiba ni ya kuyaboresha zaidi, kuboresha zaidi yale maoni ya Watanzania. Alafu hatua ya nne na ya mwisho ni kuyapeleka kwa Watanzania kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa hiyo, kwa maana ya mantiki na utaratibu ambao umetumika katika nchi nyingine zote, na kama alivyosema Profesa Lumumba jana, Tanzania tutakuwa nchi ya kwanza duniani kuwa na mchakato ambao bunge la katiba litakuwa na mamlaka ya kutupilia mbali kabisa maoni ya Watanzania na kuja na utaratibu mwingine tofauti. Kwamba msingi wa maoni hayo ni serikali tatu. Hicho ndio kitambaa. Sasa hawa wanaotaka kuja na serikali mbili, ina maana kwamba wanatupa kile kitambaa. Sasa ukishatupa kitambaa kile utashonea nini? Sasa labda mimi ni shauri na washauri Watanzania wenzangu, mnakumbuka hata ile siku ya kwanza kabisa ambayo tunajadili hapa, mimi nilikuwa mmoja wa watoa mada na nilionyesha wasiwasi kwamba huu mchakato hautafika mbali kwa sababu ya muundo, mapendekezo yaliyokuwepo ikiwepo muundo wa bunge la katiba. Sasa mimi napendekeza kitu kimoja, ndugu zangu wa CCM, ndugu zangu wa Ukawa, hebu tufanye maridhiano. Tukubali kupoteza kidogo, tukubali kupata kidogo. Kwa mfano, mimi ni mwalimu katika kitivo cha sheria hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tulikuwa na kamati yetu ya kuijadili katiba, na moja ya mapendekezo ambayo tulidhani kwamba yanaweza kukwamua huu mchakato alitoa Profesa Fimbo jana katika mjadala mwingine tuliofanya, na alikuwa anasema hivi: unajua watu, nikisikiliza bunge la katiba kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewana. Tunachozungumzia ni ugavi wa madaraka, sio idadi ya serikali. Wale wanaosema serikali tatu, yani wanamaanisha hivi kwamba tunaweza tukawa na bunge ambalo litakuwa linazungumzia mambo ya Tanganyika, tukawa na bunge lililoko Zanzibar linazungumzia mambo ya Zanzibar, na tukawa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata Mheshimiwa Anna Makinda alikuwa anapendekeza kuwa na Senate.